Nyakanya rombo nyie maji ya kunywa. Ayugu yaga yagege aya wanangu aya usiku. Ayugu yaga yagaga aya wanangu aya mchana. Ayu ayu. Na chindi chala kichapa magaranda cheroba. Karibuni.
Mganga, si tumekuja hapa tuna tatizo. Kila tukifanya biashara, tukifanya kazi zetu, kipato kinakuwa kigumu, yaani hatufanikiwi.
Ndiyo kweli.
Kwa nini?
Kipata kionekani.
Ndio.
Ukiona kipata kionekani, muda mwingine unapaswa na mizagamua. Mzagamuliwe. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 50 inasema mnapaswa mjishughulishe na mjihangaishe sana.
Kujiendesha kivipi mganga?
Ushawahi kupanda tunda? Ukipanda tunda linaleta miti miwili. Ila ukisoma kile kitabu cha Mhubiri 3 inasema kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo haya mambo yanataka wakati. Ayo.
Wewe mganga, mbona tukuelewi vitu vyako unavyoongea? Kweli mnamuelewa huyu?
Hamna mganga hapa.
Oh, nisikilizeni. Mnanidharau. Tokeni kilingeni kwangu.
Tuondoke dada.
Toka!
Kwenye Zaburi mpaka kwa mganga vitu vili tofauti.
Nendeni.
Nyewe muone. Kuna mganga.
Alo tumaini la maisha, ndo maana tunasema Karibu.
Asante mganga. Nimekuja nina shida. Nilikopo naishi na mwanaume wangu kafupi hivi. Sasa toka nilivyoachana nacho sijapata danga lingine tena.
Usijali, subiri nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, rika sakaraboseke. Utapata danga lenye miera, tena lenye uasili wa mshangazi, yani mjitu mzima. Sawa? Utakupa mahela, utazagamuliwa mpaka ukome. Sawa? Lala ule bakora kwanza. Lala we, kula bakora ndo.
Subiri. Danga langu hilo linapiga.
Eh?
Danga langu linapiga zamani.
Toka kilingeni kwangu. Toka! Yaani mzuko unapanda mpaka nongea Kichina. Chin chin chan chon chin chan chin chu. Karibuni.
Mganga, nimekuja nina shida. Mke wangu ana ujauzito wa miezi 2, lakini hali kitu chochote.
Ayugu yaga yaga yegege aya wanangu aya usiku. Ayugu yaga yaga yegege aya wanangu aya mchana. Ayu! Sijali. Atapona. Ila nitampatia dawa kidogo. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 6:6 kinasema, nimesahau. Ila acha nimpe dawa.
Mbona vipi? Mbona mpige mke wangu?
Mimi nishapona.
Kwa hiyo ulikuwa unanitania tu.
Mimi nishapona bwana.
Neno la Mungu linasema tumwabudu na kumcha siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo usihangaikie ya dunia, Mungu atakusaidia.
Hivi wewe ni mganga, wewe ni kituko?
Oya, kama unanitukana ondoka kilingeni kwa hakuna. Na kuja Japche, mzuko kipanda na kuja Donien, wananiitaga master. Na chindi charala kichapa magara ndacheroba. Naweza kaelezea shida yako sasa.
Mganga, mimi na matatizo ya ndugu yangu. Yaani sijui ndo ana ugonjwa gani, yaani kula hali.
Nikiangalia kwa jicho la tatu naona huyu anaumwa ugonjwa wa chakula. Kama vipi yeye aseme.
Mganga, ni kweli kabisa mimi nina tatizo, lakini Pale nyumbani kuna shida mganga. Dada yangu anapika ugali na dagaa tu kila siku. Akipika siku ubwabwa nyama, mimi mbona nitapona mganga?
Wewe. Hivi una akili kweli wewe?
Tusikilizane kidogo hapo. Tupeane somo na darasa. Mungu anasema tuzidi kumwabudu yeye kila itwapo leo.
Mungu tena tuondoke.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu. Mbona ondoka sasa? Ha? Yaani wateja wengine bwana, mkija kilingani mnaleta ujinga.